Ask for votes. I hope that we have done enough to deserve your vote.
Siku ya Ijumaa, mahakama ya Milimani imeamuru Nick Mwendwa kuwekwa huru baada ya wizara ya michezo iliyokuwa imepeleka kesi mahakamani ikiwakilishwa na ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma kutowasilisha ushahidi tosha wa kumshtaki Nick kwa siku 7 ambazo walikuwa wameamuliwa na mahakama.
The unjustifiable and unlawful use of arrest as a starting point to commence investigations, to me, is itself a violation of the fundamental rights to human dignity and liberty entrenched in our constitution.
Upande wa mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji walikuwa wameomba mahakama isitishe mashtaka yale, huku jaji akiamuru kufungwa kwa faili zile hadi wakati ushahidi tosha utatolewa.
My two grounds for praying for accused for the respondent to be detained is basically interference, which I've demonstrated is real.
Nick alikuwa ameshtakiwa kwa ubadhilifu wa pesa katika shirikisho la michezo humu nchini FKF.
Number one, no access to his office or the building that houses FKF offices. Number two, no access to all the workers of FKF. Number three, no address to the media at all. Number four, not to attend any football-related activities until the ruling of 17th November 2021 is delivered. And by
Uamuzi wa siku ya leo unaonekana kuchochewa na tishio la Kenya kufungiwa mwanya wa kushiriki michezo na mataifa mengine. Shirikisho la michezo ulimwenguni kupitia katibu wao walikuwa wamemwandikia barua Waziri Amina kusitisha kesi ile.
I think a lot of people who are going to suffer if this ban comes is the real stakeholders, with the players, the referees, the administrators of the game. How many people in that caretaker committee really understand the intrigues of Kenyan football? Football has been disrespected. Why? Because some of the people I'm seeing in the caretaker don't have a clue about football, the running of football. And football.
Zablon Macharia, Undugu TV.